Mtoto huyo wa kiume anayekadiriwa miaka 13 ameenda kudaia mbele ya viongozi wa tarafa dhidi ya kambo yake mwanamke kuweza kumwonyesha dawa ya ulozi. Mtoto huyo amewataka viongozi wa tarafa kumsaidia kumtapisha ulozi. Mbele ya viongozi wa tarafa ameonyesha mkoba ambao amepewa na kambo yake kwa kufanya nazo mambo ya ushirikina. Katika mazungumzo, mtoto amesema kutokuwa sawa kutokana na hali hiyo yenye kumkabili kwa hivi sasa.
Ile saa ningaliki kule kwa bibi, bibi akanipesha chakula, akaniambia hivi, "Kula we peke, usikule na wengine." Nikakulaka tu mi peke, kula kukula mi peke na kufaa usiku tunaanza kula tunaona na bibi chaka nichanjaka bibi mumu mkulu na huku kushingo na katikati Na hapo katikati ya kichwa.
Ya lulimi. Okay.
Ile nyumba yake ni mlango wa nje, utaona saa mlango ushafungiwa, lakini si yeye mwenyewe ataona tu mlango uko wazi, ndio maana nakalaka vitu vyake.
Tufaeje?
Sipendi niruke tena.
Upande wao viongozi wa tarafa wameahidi kukusanya pande zote za familia za mtoto huyo kwa kupata suluhu kufuatia tatizo lake la ulozi. Licha ya familia ya mtoto huyo itatumwa kwa wataalamu wa kiasili kwa kufanya uchunguzi wa kidesturi na mila ili kumnusuru mtoto huyo katika hali hiyo ya ushirikina, wamethibitisha viongozi wa tarafa. Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidore Kashulo, Star Extension Media.